Alipoketi mlima wa Mizeituni, wanafunzi walimwendea wakamuuliza, nayo ni dalili gani ya kuja kwako Bwana na ya mwisho wa dunia? Yesu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Yesu akawaambia tena, katika siku za mwisho manabii wa uongo watatokea, na kwa sababu hiyo maasi yataongezeka, na upendo wa wengi nao utapoa. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Jina la Bwana libarikiwe. Ahimidiwe Bwana wa majeshi, ambaye ametuonya kila mara na ametuachia, ametupatia neno lake. Maneno ya wimbo huu ambao nimeimba iko katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 3 mpaka 14. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka 14. Lakini neno ambalo nitagusia zaidi ni katika kitabu hiki cha Mathayo tu sura 24 lakini mstari wa 15. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi wakati mnapoona chukizo la uharibifu lililosemwa na nabii Danieli likisimama kwa pahali patakatifu, yeye anayesoma afahamu. Basi wakati mnapoona chukizo la uharibifu lililosemwa na Danieli nabii likisimama kwa pahali patakatifu, yeye anayesoma afahamu. Mungu wetu atusaidie. Katika wimbo tunasikia maneno ambayo Bwana Yesu aliambia wanafunzi wake walipoenda kumuuliza, Bwana Yesu, tunajua utakuja, lakini nini itatuonesha ya kwamba umekaribia? Ni dalili gani ambayo itatuonesha ya kwamba umekaribia? Bwana Yesu akawaambia, mtaona haya haya haya. Aliwapatia mifano mingi, vita huku na huku, taifa kupigana na taifa, ndugu na ndugu kuchukiana, uadui, maasi yataongezeka sana, upendo wa wengi utapoa sababu maasi yatakuwa mengi sana. Manabii wengi wa uongo watatokea. Lakini Bwana Yesu akasema, msitishwe na mambo hayo, maana hayo siyo mwisho, lakini ni mwanzo wa uchungu, mwanzo wa uchungu. Na sasa katika haya ya 15 inasema sasa, mtakapoona chukizo la uharibifu linaingia mahali patakatifu kwenye madhabahu, asomaye na afahamu neno. Mungu atusaidie.
Siku zilizopita kanisa ambayo tunashiriki walikuja kutuuliza, je, tunakubali kuwa na wachungaji wala kuombea wachungaji ambao wanaoa mwanamke na mwanamke wala mwanaume na mwanaume? Je, tunakubali kuwa na wachungaji tuseme kwa Kifaransa wa homosexuel wala wa lesbienne? Tukashangaa. Kanisa ambayo tunashiriki ikasema haiwezekani, maandiko hairuhusu hayo. Sasa tunashiriki ni kominote kubwa, ni muungano wa makanisa mengi sana, lakini katika makanisa hayo wengi zaidi walikubali kubariki wachungaji ambao wana hali hiyo, na wadogo ndio walikataa. Na siku ambazo zinakuja na nawaza wataombea wachungaji wa hivyo. Ilifikia mama moja, mwanamke moja ambaye alienda kusoma masomo ya kibiblia na akaanza kuhubiri kama vile mchungaji, kama pasteur, lakini walikuwa bado hawajamuombea. Njo mwisho akasema mimi ninapendana na mwingine mwanamke, na njo ile ulizo ilikia kuja kuuliza katika makanisa, na watu wamoja walikubali. Chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu, wachungaji, watumishi. Huko naona kugombania cheo, chuki, ukabila, ugomvi, uuaji, uzinifu ndani ya kanisa, mahali patakatifu. Unaenda kuzini, unaenda kuiba, kusema uongo, unakuja kushiriki meza ya Bwana. Mtakapoona chukizo la uharibifu linaingia mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Wewe unayesoma maandiko sasa ufahamu. Makanisa mengi imekuwa ukiwa, makanisa mengi imekuwa wazi, mengi imefungwa. Bwana Yesu akasema, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Imani imepoa. Yesu anakuja. Dalili alizozisema Bwana Yesu zimetimia machoni petu. Je, unaona? Je, unaona? Je, unafikiri? Wachungaji, watumishi wa Mungu, nilikuja kufikiri na kuangalia, nikakia kuona. Utaona watu wa Kristo wamoja wako ndani ya kanisa, lakini hawaelewi kitu. Akili zimekwisha kufungwa na kunaswa. Tuna dada moja ambaye anaishi katika kanisa siku za kutosha, anasoma neno la Mungu kila mara, lakini atakuja na kuambia ni yeye kwake shetani hakuwaki. Hiyo ni mawazo ya wanadamu, wanadamu ndio wanawaza mawazo hiyo, na yeye kwake shetani hakuwaki. Unamuuliza sasa, weye unasema shetani hakuwaki, sasa utajuaje kumpinga? Wala utajuaje kupiganisha vita kama adui yako haumjui? Anakuambia hakuwaki, na nasema maneno yote ya Biblia haiamini. Watu wamefungwa. Kumbe shetani ametia watumishi wake ndani ya makanisa. Unasikia kanisa imefungua hapa hapa na hapa, unawaza ni kanisa kabisa ya kuhubiri Yesu Kristo, kumbe ni kwa ajili ya kufunga akili za wanadamu. Mungu utuwe razi. Chukizo la uharibifu. Huko naona hata mabiblia. Mimi nashangaa kwa siku hizi, Biblia ambazo tulizokuwa tukisoma, tunazozisoma, kuliondolewaka mavitabu vimoja vimoja. Walioongozwa na Bwana waliona waondoe vitabu vimoja vimoja. Sasa kwa siku hizi tena wamevirudisha. Kusudi watu, kwangu mimi nasema kusudi watu waingie mu confusion, waanze changa changa mambo, wachanganyikiwe. Chukizo na uharibifu limeingia mahali patakatifu. Mungu atatuuliza, wachungaji, watumishi, tunafanya nini?
Tunafanya nini? Tunaenda wapi? Wakristo, kuna watu fulani ambao waliangalia, sio Wakristo, lakini waliangalia, wakafanya tuseme statistiki, wakafanya sijui niseme nini kwa Kiswahili, lakini wakakamata dunia kama vile mungini moja ya watu 100. Mfano ule nitasema tu kidogo kwa ajili yayo. Watu 100 katika mungini walikuja kuona ya kwamba ni watu watano tu kati ya 100 ndio kabisa wanamfuata Yesu kwa kweli, wako tayari kukufa kwa ajili ya Yesu. Wakina Danieli wako wapi kwa siku hizi ndani ya mahali patakatifu watakaosimama? Hawataogopa kutupiwa katika tundu la simba, lakini watoe neno la Mungu kwa kweli ili watu waokoke. Wakina Eliya wako wapi? Wakina Petro wako wapi? Yesu anakuja, anahitaji watu wanaompenda, wanaotii amri zake, wanaotoa neno lake kwa kweli ili watu waingie mbinguni. Mahubiri ya toba imeanza kupotea, sio mengi. Watu kuhubiri watu waingie mbinguni, mahubiri hayo yamekuwa machache. Hiyo ndiyo Bwana anatafuta kwa wakati huu. Watu watubu, waifikirie toba. Unaweza ndo kahubiri mahali fulani, mbele ya kuhubiri wachungaji wala watumishi wa kanisa ili watakuuliza utahubiri kwa ajili ya nini? Wala wanaweza kuambia uhubiri juu ya hivi, uhubiri juu ya chakumi, uhubiri juu ya hivi. Kwa kweli mambo hayo sio mazuri. Tuache wanaoongozwa na Bwana, mtu ahubiri kama vile Mungu amemuongoza, ili kanisa lipate kusikia na kupata ujumbe ambao umetoka kwa Bwana. Wengine wanakataza wengine wasihubiri kwa ajili ya dhambi, sababu wanajua wenyewe wanaishi katika maisha ya dhambi. Madhabahu ya Bwana, kanisa la Bwana, mahali patakatifu sasa pameingiwa na unajisi, uchafu wa aina mbalimbali. Mungu atusaidie. Hewa mbaya zinaanza ingia ndani ya kanisa. Ulimwengu umevuta kanisa. Watu wanakuja wanachezea ndani ya kanisa. Mambo yamechanganya changanya. Bwana anasema leo turudilie mahali tulipokuwa mbele, mahali pa upendo wa kwanza. Tujazwe na upendo, tuache kugombania vitu vya dunia ambavyo vinapita. Heri kuingia mbinguni na jicho moja kuliko motoni na macho yako mawili. Hata wangekupatia ulimwengu wote utawale, kisha ukose mbingu, utakuwa ulifanya nini? Oh, madhabahu ya Bwana. Tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Tujenge madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Yesu anakuja. Jameni, Yesu anakuja. Yesu anakuja, tungali hai, ni neema. Bwana anasema tutubu. Angalia mahali umeanguka mchungaji. Kominote, sisi ambao tuko juu, kominote. Bwana atatuuliza. Bwana atatuuliza. Maana sisi ndio tunakamata ma decision, sisi ndio tunatoa sana gisi ya kufuata ya Wakristo. Tujichunguze sisi ambao tuko juu. Kominote za makanisa zitubu. Zitubu. Kominote zitubu. Kama vile Petro aliambia watu waliokuwa wakisikia mahubiri yake. Walikuja wakauliza Petro na wanafunzi wengine. Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2:38. Tufanyeje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo nanyi mtapata ondoleo la dhambi, mtapata karama ya Roho Mtakatifu. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mupate ondoleo la dhambi zenu na mtapata karama ya Roho Mtakatifu.
Moto uko, jehanamu iko. Jehanamu haikuwekewa kwa ajili yetu, iliwekewa kwa ajili ya shetani na jeshi lake. Tufanye angalisho, sababu hukumu yetu, hukumu ya watumishi ambao hawapendi kubaki katika mapenzi ya Mungu itakuwa nzito zaidi. Tujirekebishe. Bwana anasema tutubu. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Yesu.